Mtuhumiwa anayedaiwa kumuua Mkuu wa Kitengo cha Jeshi la Kupambana na Silaha za Nyuklia, Kibaiolojia na Kemikali nchini Russia, Luteni Jenerali Igor Kirillov ametajwa kuwa ni gaidi na tayari ameshtakiwa mahakamani. Taarifa hiyo imetolewa na maofisa wa upelelezi nchini Russia ambao wanadai kuwa wamemshikilia raia huyo wa Uzbekistan Akhmad Kurbanov ambaye umri wake ni miaka 29 akidaiwa kutekeleza shambulizi hilo. Mauaji ya Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake yanatajwa na Russia kuwa ni tukio la kigaidi lililofanywa na Ukraine dhidi ya maofisa wa juu wa jeshi hilo la Russia. Tamko la tukio hilo kuwa la kigaidi lilitolewa na msemaji wa kamati ya uchunguzi wa tukio hilo lililotokea wiki hii eneo la Ryazansky, Svetlana Petrenko, ambaye amesema bomu lililowaua maofisa hao wa jeshi lilikuwa na uzito wa gramu 300 za vilipuzi. Kirillov mwenye umri wa miaka 54 na msaidizi wake waliuawa na taarifa ya uchunguzi wa awali ilibaini kwamba bomu hilo lilitegwa kwenye skuta iliyotegwa eneo karibu na wanapopita maafisa hao. Petrenko pia alisema mauaji ya maofisa hao pia yanachukuliwa kama ya kukusudia, huku akisema kwamba tayari kamati hiyo imeanzisha uchunguzi dhidi ya uingiaji holela wa silaha zilizotumika kuwalipua viongozi hao. Namnukuu, "Kikosi maalum cha uchunguzi wa tukio hilo kiko eneo la tukio na tayari kinaendelea kubaini chanzo chake na watu ambao wamehusika kutekeleza mauaji hayo, alisema Petrenko alipotoa taarifa ya mwenendo wa uchunguzi wa tukio hilo. Muda mfupi baadaye akakamatwa kijana huyo. Kufuatia mauaji hayo, maofisa wa juu wa nchini Russia wameyapokea katika mtazamo ya tofauti na kusema kuwa Russia italipiza kisasi pasi na huruma kwa Ukraine ambayo imekiri kuwa ndiyo inahusika kutekeleza tukio hilo. Mbali na hilo, Ukraine imefanikiwa kuirejesha miili 503 ya askari wake waliouawa kwenye mashambulizi dhidi ya vikosi vya Russia ya Vladimir Putin. Ofisi kuu ya kuhudumia wafungwa wa kivita kutoka Ukraine imesema kuwa kati ya miili hiyo, miili 403 ni ya askari waliouawa wakiwa eneo la mapigano katika mkoa wa Donetsk nchini Ukraine, mkoa ambao hadi sasa uko mikononi mwa vikosi vya Russia. Miili 12 kati ya hiyo ilipatikana eneo la mkoa wa Luhansk, miili 57 kutoka Zaporizhia na miili 31 ilipatikana kutokea eneo la makaburi ya Russia. Ofisi hiyo imetoa shukrani zake kwa wafanyakazi wa kikosi cha Msalaba Mwekundu ambao kimekuwa kikifanya kila jitihada kusaidia upatikanaji wa miili ya askari wa vikosi hivyo vya Ukraine wanaofariki vitani. Katika hatua nyingine, Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa anatambua mchango wa mataifa ya Magharibi kwenye vita yake kati yake na Vladimir Putin, japo amesema anaamini mchango wa mataifa hayo kupeleka wanajeshi wake Ukraine utaambatana na jumuiya ya NATO kuitambua Ukraine kama mwanachama wake. Zelensky amesema ataviruhusu vikosi vya mataifa hayo kwenda mstari wa mbele kuisaidia Ukraine pindi tu NATO itakubali ombi la Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo. Tovuti ya Russian Today imeripoti kuwa pamoja na msimamo huo wa Zelensky, NATO isingependa kuingia moja kwa moja kwenye mzozo huo kwa kuibua uhasama wa waziwazi na taifa la Russia. Rais Vladimir Putin ameshaweka bayana kwamba yuko tayari kwa mazungumzo na tayari Russia inaonekana kuanza kuyashawishi mataifa ya Magharibi kuhusiana na kupata mwafaka wa suala hilo, japo imeweka masharti. Hadi sasa kinachosubiriwa ni uamuzi utakaotolewa na Rais mteule wa Marekani Donald Trump pindi atakapoingia madarakani mapema Januari 2025. Swali linalobaki ni je, unadhani mzozo huo utamalizika kwa amani pindi Trump atakapoapishwa kuingia ikulu ya rasmi ya Marekani? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.